Ndugu yangu, leo nimekuja kwako, nadhani wanasema kiroho tuko pamoja nawe, lakini kimwili haupo na mimi tena. Na yote nimekuja unisikie kilio nilichokuwa nacho kaka yako. Ndugu wangu, umeniachia mzigo mzito sana tena mkubwa sana. Sitakiwi kukulaumu, lakini naumia na nafsi yangu. Unasema ulikuwa unapambana eti kuikomboa nchi, ulikuwa unapambana eti hali tete, lakini kila nikiangalia mdogo wangu leo hii kaka yako shida naipata mimi. Umeniachia watoto wako, kila kukicha watoto wanalia, baba mkubwa, baba iko wapi? Nashindwa niwaambie nini, nashindwa niwaambie nini, kwa sababu eti kisa tu unapambania nchi. Ndugu wangu, nchi walishapambania wazee wetu, nchi walishapambania mababu zetu. Huyo unayempambania wewe leo ili umweke madarakani, unaona sasa wewe umeshapoteza maisha, yeye ameshakaa na wanawe, anakula vizuri, ana mapasipoti ya ndege, ana kila kitu cha kuweza kuhifadhiwa. Ndugu wangu, leo umepoteza maisha, tabu unayopata ni mimi. Watoto wanataka kusoma, watoto wanataka kula. Sawa, hatuna kazi, lakini ilikuwa mdogo wangu ukipita huku na mimi nikipita huku tunapata, tunasaidiana. Sasa leo nimebakia peke yangu, leo nimebakia peke yangu. Niwapa nini watoto? Niwasaidie nini mimi? Na hali ya kuwa unajua elimu yetu ilikuwa ya kawaida, hatuna elimu ya kusema kusoma tuweze kupata kazi iliyokuwa kubwa. Unempambania mdogo wangu leo hii yuko wapi? Ana thamani gani kwako? Amekaa nyumbani kwake, na toka ulivyofariki sijawahi kuwaona hata mara moja kuja kutufariji tu kama wanandugu. Lakini matokeo yake mdogo wangu nipoteza maisha na baki mimi napata tabu. Ukombozi wa aina gani eh? Sina mengi mdogo wangu, ila nimeumia sana. Mwenyezi Mungu akulaze mahala peponi.